Kabisa ningependa kuwashukuru kwa kuweza kufika sehemu hii na kuweza kutusaidia kufikisha habari. Lakini pili, kuna mambo kadhaa ambayo tutakuwa tunayafanya siku hii ya leo ambapo nadhani dakika chache zijazo tutaanza kutambulisha moja baada ya nyingine kupitia balozi wetu. Kama mnavyojua, kiwanda chetu sisi kina deal na utengenezaji na uuzaji wa rasta, macrochet na pia mawivi. Kwa hiyo mbele yenu itakuwa ni jambo zuri kuhusiana na Hamisa, kuhusiana na kampuni yetu ya nywele ya Prima Afro. Ningependa kumkaribisha Hamisa maana anaweza akadadavua zaidi uwepo wetu wa leo, au nimkaribishe Noel ili aweze kumkaribisha Hamisa kwa ajili ya dadavuaji wa siku ya leo. Karibu.
Jamani, habari za muda huu, mko poa? Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kuja. Mimi huwa na mambo mengi, kwa hiyo msinichoke. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kampuni yangu ya Prima Afro. Kama mnavyofahamu, nimekuwa nikifanya kazi na Prima Afro kwa muda mrefu kidogo, na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, Prima Afro ndo kampuni ya kwanza kuniamini na kunichagua kuwa balozi. Yaani Prima ndo ilikuwa kampuni ya kwanza ambayo ilinifungulia mimi njia, na ndio maana mpaka leo hii tupo. Kwa hiyo leo tunaingia mwaka wa 7 tangia nimeanza kufanya kazi na Prima Afro, and leo tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo tuna jambo kama la mkataba wangu mpya na kampuni hii ya Prima Afro, na pia tuna semina zetu, na pia tutakuwepo Sabasaba, na pia nimechaguliwa kuwa balozi wa branches zote za Prima Afro. Prima Afro tunapatikana katika sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali Afrika, lakini nimepewa Tanzania, Uganda na Kenya. Kwa hiyo asante jamani kwa kuniamini. Na mshahara nimeongezewa jamani. Kwa hiyo yeah. Pia tutakuwa na uzinduzi wa nywele. Nadhani vitu vingine nitamwachia bosi hapa. Okay. Mimi nataka tu kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kwa kuja. Yes.